Hali hizo vita zisifanye wakati Bwana angekuja kwa wakati unaofaa akupiganie, adhihirishe utukufu wake. Wewe umeshaondoka, umeshaanza kucompromise, umeshaweka mipaka, uambie Mungu, he, hii hali hii sitaweza, wacha mimi niondoke, hii vita nayo imekuwa too much, wacha niondoke. Wacha Bwana akupate katika hiyo your servicing. Wacha Bwana akupiganie ukiwa hapo. Bwana aliruhusu mpaka waingie katika hiyo moto. Hakuweka ati moto azime hiyo moto, hakuuzima. Bwana tukuzwe. Kumaanisha hiyo vita Bwana atafanya iendelee na ili ajitwalie utukufu. Bwana atukuzwe. Kumaanisha atajitukuza ukiwa kwa hiyo vita. Tunaona the fourth man katika huyo moto. Bwana atukuzwe. The fourth man alijitokeza, maana walisimama na msimamo wao. Asubuhi ya leo wacha tuambie Bwana atusaidie kusimama in firm, na the fourth man will raise. Bwana atukuzwe. Katika hiyo moto hata itakuwa imechacha kiwango gani, the fourth man will raise and fight your battles. Bwana atukuzwe. As long as utakubali kusimama katika nafasi yako, as long as